Ninakusalimu mpenzi mtazamaji wa kituo cha Kenyan Media popote ulipo, hujambo? Karibu ili niweze kukudondolea yale ambayo yametendeka. Mimi ninafahamika kama Mr. Eagle Ezra. Mtazamaji, hatua za serikali kupitia kwa bima mpya ya afya ya Social Health Authority, yani SHA, kukataa kulipa pesa kuelekea kwa hospitali za kibinafsi, pesa ambazo hospitali za kibinafsi waliweza kupeana matibabu kuelekea kwa wagonjwa. Hatua zile zimeweza kufanya mahospitali ya kibinafsi kutangaza kwamba kuanzia siku ya Jumatatu tarehe 24 hawataweza kumtibu Mkenya yeyote mwenye yuko na bima ya SHA. Yaani hospitali zote za kibinafsi katika taifa letu la Kenya zimeweza kutangaza kwamba kuanzia siku ya Jumatatu hawataweza kutibu mgonjwa yeyote mwenye yuko na bima ya SHA, SHA Insurance. Kwa sababu gani? Serikali imekataa kulipa pesa zao ambazo hapo awali waliweza kupeana matibabu kuelekea kwa wagonjwa ambao walikuwa na bima ya afya. You know, the goodness with the health insurance, kama uko na ile kadi ya hospitali unaenda tu unatibiwa, kadi inawekwa kwa system, then serikali ndio itaenda kulipa zile pesa ambazo umekuwa ukicontribute kwa mwezi, maybe 500, 600, 700 kuelekea kwa bima ya afya kulingana na idadi ya watu ambao wako kwenye familia yako. Sasa kitu cha kushangaza mpenzi mtazamaji, serikali haijawahi lipa shilingi bilioni 30 kuelekea kwa mahospitali ya kibinafsi. Mfano, sijui nitumie hospitali gani ya kibinafsi, Aga Khan. Hospitali ya kibinafsi ya Aga Khan, tuseme for example, nimekuwa mgonjwa, niko na bima ya afya, nimekuwa nikilipa kila mwezi, nipewe uhamisho kuelekea Aga Khan, nifike pale nitibiwe, alafu niombwe kadi, kadi iwekwe kwa system. Kipindi ambapo imewekwa kwa system, serikali ambayo inasimamia bima ya afya ndio itaenda kutoa pesa kuelekea kwa hiyo hospitali ya Aga Khan, kwa sababu kila mwezi nina contribute kuelekea kwa bima ya afya. Lakini sasa tunaambiwa kwamba mahospitali yote ya kibinafsi katika taifa letu la Kenya hayajawahi pata hela kutoka kwa serikali, meaning hospitali hizi za kibinafsi hawatapata pesa za kununua madawa, hawatapata pesa za kuweza kuwalipa wafanyakazi, hawataweza kupata pesa za kuweza kununua equipment katika mahospitali yao, kwa sababu naelewa kwamba magonjwa ya siku hizi yanahitaji digital equipment ambazo zinapima ugonjwa mbalimbali ambao Wakenya wanaugua. Lakini sasa serikali imekatalia hizo pesa. So kitu hicho kikaweza kusababisha muungano wa mahospitali ya kibinafsi kutangaza kwamba kuanzia siku ya Jumatatu tarehe 24 mwezi wa pili mwaka 2025 hawatakuwa wanatoa huduma za kimatibabu kuelekea kwa Wakenya wote wale ambao wako na kadi za SHA. Kuna wale ambao watasema kwamba nadanganya. Jinsi ambavyo unaona hapo, taarifa hizo zikaweza kutolewa kwamba Rural and Urban Private Hospitals Association of Kenya, RUPHA, to suspend treatment for teachers, police and SHA patients starting Monday, February 24th until government clears outstanding debts. Nasikia mpaka sasa maafisa wa polisi endapo watakuwa wagonjwa hawataweza kutibiwa. Walimu endapo watakuwa wagonjwa hawataweza kutibiwa. Wakenya vile vile Wakikaa wagonjwa hawataweza kutibiwa kama wako na kadi za SHA. Unasikia wanasema kwamba serikali haijawahi lipa kitita cha shilingi bilioni 30. Hili ndilo taifa ambalo tuko nalo, taifa la Rais William Samoei Arap Ruto. Sasa kitendo hicho cha mahospitali ya kibinafsi kupiga marufuku kwamba hawataweza kutoa huduma kuelekea kwa wagonjwa ambao watakuwa na kadi za SHA, kuelekea kwa maafisa wa polisi ambao watakuwa wagonjwa wakitumia kadi za SHA, kuelekea kwa walimu ambao watakuwa na kadi za SHA, kimeweza kumkasirisha aliyekuwa jaji mkuu David Kenani Maraga, na Kenani Maraga ameweza kuamua kumsomea William Ruto haraka sana kutatua hili tatizo, kwa sababu hatuwezi tukasubiria mpaka Wakenya waweze kuteseka kwenye mahospitali ndiposa sasa William Ruto atakuwa anakimbia kwa sababu yeye ni Kipchoge Keino aende kushughulikia swala la afya. Kumbuka kwamba jana niliweza kuwasomea hapa hivi nikawaonyesha jinsi ambavyo Wizara ya Fedha imeweza kuongeza pesa kuelekea kwa ofisi ya Rais Ruto, na zile pesa kipindi ambapo niliweza kuona breakdown ya zile pesa ambazo ziliweza kutuma kuelekea kwa ofisi ya Ruto, zingine zilisemekana kwamba zinaenda kushughulikia matibabu. Wao matibabu yao yamekwisha shughulikiwa, lakini sisi bado, kitu ambacho kimeweza kusababisha mpaka mahospitali ya kibinafsi kupiga marufuku, hawataweza kutoa huduma. The reason as to why wananchi wanaenda kwenye mahospitali ya kibinafsi, wapenzi watazamaji, it is because hospitali za kibinafsi unapata kwamba ziko na madawa ya kutosha. Siku hizi unajua ukienda public hospital unaambiwa kwamba pima ndio, ukishapima unaandikiwa madawa, unaambiwa kwamba nenda ukanunue mahali kwingine. Sometimes unapata kwamba public hospitals hazina equipment za kuweza kulenga ugonjwa kwa haraka uweze kutibiwa kwa wakati. That is the reason as to why wananchi wana prefer kwenda private hospitals. Sasa kitendo hicho kimeweza kumkasirisha Maraga. Maraga akasema kwamba I'm deeply concerned that at the news that the RUPHA, wapenzi watazamaji, niliweza kuwaelezea ni Rural and Urban Private Hospital Association of Kenya. I'm deeply concerned that at the news that the RUPHA intends to suspend healthcare services to Kenyans due to the failure of the government to remit funds to their services. It is wrong and morally unacceptable to subject Kenyans to suffering when they need hospital services and medicines. Lives are at stake. The government must seriously address the crumbling of healthcare institutions. A country with a sick population cannot advance. Maraga anaambia Rais Ruto vizuri hivi, sio vizuri kabisa utawala wako kuweza kuwarusharusha Wakenya kwenda hapo kwa sababu mmekataa kulipa pesa za matibabu ambazo madaktari ya kibinafsi, yani mahospitali ya kibinafsi waliweza kutoa kuelekea kwa wateja. Maraga akaendelea kusema, I imagine that some of these cases require an urgent medical attention and cannot wait. Lives are at stake. The government must seriously address the crumbling of healthcare institutions. A country with a sick population cannot advance. We must ensure the best healthcare institutions if we are to realize the aspiration of universal healthcare outlined in our constitution. Huyo ni Maraga akaweza kumtumia Rais Ruto ujumbe vizuri kabisa.
Yaani watu kama Maraga wangekuwa rais wa taifa la Kenya, sometimes mimi naona kwamba ile taifa la Kenya lingesonga mbele. Kitu kama corruption kingeisha, kitu kama Wakenya wangepata huduma kwa wakati. Kwa sababu gani? Maraga anamwambia Rais Ruto kwa ujumbe mzuri hivi kabisa. Anamwambia just imagine wakati mwingine magonjwa ambayo Wakenya wataugua ni magonjwa ambayo yanahitaji matibabu ya haraka. Maybe yule anaugua kisukari, yule anaugua saratani. Hatuwezi tukasubiri sasa mgonjwa yuko kwenye kitanda cha hospitali amelala hivi, anangojea serikali iweze kulipa pesa kuelekea kwa mahospitali ya kibinafsi, ndiposa mahospitali ya kibinafsi yaanze kuwatibu wagonjwa. Serikali inapaswa kuweza kujitokeza sasa hivi itoe hizo pesa ndiposa Wakenya waweze kupata huduma. Maraga anamwambia vizuri kwamba magonjwa mengine hayahitaji kuweza kusubiri. Magonjwa mengine yanahitaji huduma ya haraka. Wewe hujawahi sikia mgonjwa ameweza kushindikana katika taifa letu la Kenya na anahitaji uhamisho wa haraka, maybe kuelekea India, maybe Dubai kwenda kupata matibabu. Najua ningesema penye Rais Ruto huwa anapata matibabu yake, hata Raila penye huwa anapata matibabu yao, but naona hiyo itakuwa ni personal sana. Sitaki kuweza kuingilia mahala ambapo viongozi wanapata matibabu. Wao wakikuwa wagonjwa, hata kabla, yani akianza kusikia kiungo cha mwili kimeanza kuregea regea, wanatolewa nchini Kenya haraka haraka, wanapelekwa nchi za nje kupata matibabu. Lakini sisi wanataka tuweze kuteseka, wanataka tuweze kusubiri, tuweze kuwakamua, tuwapembeleze, walipe pesa kuelekea kwa mahospitali ya kibinafsi, ndiposa tuweze Wakenya wakiwa wagonjwa waweze kutibiwa. So Maraga akaweza kuambia hivi, taifa ambalo liko na wagonjwa katika taifa letu halitaweza kusonga mbele kimaendeleo. Kwa sababu gani, mpenzi mtazamaji? Nikikaa mgonjwa nisiende kazini katika kibarua changu ambacho nafanya, serikali haitapata ushuru. Ukikaa mgonjwa wewe mwenyewe unanitazama, hautakuwa na afya njema uende kufanya kazi. Kumbuka kwamba serikali inapata tax kutoka kwako wewe, ile kazi ambayo unafanya kidogo, na ile tax ambayo wanapata ndio wanatumia maybe kulipa wafanyakazi, ndio wanatumia maybe kununua madawa, ndio wanatumia maybe kufanyia maendeleo. So serikali haitaweza kusonga mbele endapo tutakuwa na wagonjwa wengi. So kwa hivyo kitu ambacho serikali inapaswa kuweza kukifanya ni kukimbia haraka iwezekanavyo, jinsi ambavyo huwa wanakimbia kukopa madeni, waweze kulipa madeni kuelekea kwa hospitali za kibinafsi, ndiposa wagonjwa wapate huduma. Eyawa. Ladies and gentlemen, unaona Maraga ameweza kusema, ameongea vibaya ama amesema vizuri? Maraga anamwambia kwamba taifa ambalo litakuwa na wagonjwa halitaweza kusonga mbele. Na mimi nimekuelezea kwamba taifa ambalo liko na wagonjwa halitaweza kusonga mbele kwa sababu ukiwa mgonjwa hautapata nguvu ubebe jembe uelekee shambani, uende ukalime, ama maybe uende kufanya kibarua chako uweze kupata mshahara, ulipe tax kuelekea kwa serikali, because whether you like it or not unalipa tax. Ukienda kununua sukari kutoka kwa duka unalipa tax, kwa sababu ile sukari imeweza kuongezewa ushuru. Nikiwa mgonjwa sitaweza kupata nafasi nikuje kuzungumza, ndiposa nipate kitu kidogo niende ninunue sukari. So tunaomba serikali iweze kuhakikisha kwamba jinsi ambavyo wanatukaza kulipa ushuru, na sisi waweze kutuhakikishia kwamba wanafanya haraka iwezekanavyo waweze kulipa madeni ya hospitali za kibinafsi, kwa sababu hospitali za kibinafsi huwa ziko na matibabu bora kushinda hospitali za serikali. See you in the next video. God bless you. God bless Kenya. Asanteni sana.